Sisi tumeweka mazingira rafiki kabisa kwenye bandari yetu ya Mtwara. Kuna vifaa vyote pale vya kuhudumia mzigo. Na tunafahamu kabisa kwamba msimu huu tunaweza kuwa tani 210,000. Lakini pale sisi tumeweka vifaa vya kuweza kuhudumia mzigo hata wa tani milioni 1 kwa kipindi cha msimu. Umeona ile eneo ambalo limejengwa na serikali, ile yadi kubwa inaweza ikahifadhi makontena zaidi ya 12,500 yanayohitajika kwenye msimu huu. Kwa sababu msimu huu kwa production ambayo ipo, labda makontena yatakayohitaji mengi zaidi ya futi 20 ni makontena 12,000 mpaka 12,500. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna sehemu pale ambapo tunaweza tukahifadhi makontena hayo hata yakija yote kwa wakati mmoja. Ni uwanja mkubwa kama mnavyoona waandishi wa habari. Lakini pia kwenye tozo zetu tumeendelea kuwavutia wenye meli walete meli Mtwara. Tumepunguza gharama za tozo ardhia, wharfage charges, kwa asilimia 0.5. Dar es Salaam, Tanga wharfage ni asilimia 1. Lakini hapa tumefanya asilimia 0.5 ili kuwavutia wenye meli walete. Lakini isitoshe tumesema kile kipindi cha kuhifadhi makasha. Kawaida sisi kipindi cha kuhifadhi makasha tunaanza kutoza baada ya siku 15 tu. Lakini tukasema mwaka huu msimu mzima hatutachaji hata shilingi moja. Mtu ataleta makasha yake pale, yatakaa msimu wote hata ikiwa siku 120 hatutamtoza hata shilingi. Lakini tumesema zile gharama zile za bandari, tozo zote za bandari tumezipunguza kwa asilimia 30, ambapo ukienda Dar es Salaam kule hakuna hiyo, wala Tanga hakuna. Kwa hiyo tumeweka mazingira rafiki ya kumfanya mwenye meli alete meli. Lakini tukaenda zaidi ya hapo, tukaanza hata kuzungumza na wenye meli na wawakilishi wa wenye meli, tukawaambia hayo ambayo tumeyafanya. Lingine tuliwaambia sema hata kama mzigo wako, hata kama meli yako inatoka Mombasa, unakuja Dar es Salaam kuchukua mzigo au kupeleka mzigo, upashi kusubiri pale Dar es Salaam. Njoo moja kwa moja Mtwara, chukua korosho, njoo Dar es Salaam. Ukifika Dar es Salaam tutakuingiza moja kwa moja bandarini ushushe mzigo wako. Labda sana sana utakaa masaa 24. Kwa sababu utakapokuwa unatoka Mombasa kuja huku, si tutakupa tiketi kwamba uende Mtwara uchukue korosho uje, tiketi yako itakapokuwa imesogea kwenye foleni yako ya meli, utakwenda pale ambapo ulipashwa uwepo kabla hujaenda Mtwara. Vyote hivyo tumeweka mazingira ya kuvutia wenye meli waje. Lakini isitoshe kama nilivyosema, tunaongea na wenye meli. Sasa tumeenda zaidi, maana sio jukumu letu, lakini tumeenda zaidi. Tunaongea sasa na mwenye meli. Sasa hivi tuko kwenye mazungumzo mazuri sana na Gold Star Shipping. Watuletee, naweza akatupa zaidi ya container 6,000. Kwa hiyo tunaongea leo, tumefikia hatua nzuri ya mazungumzo. Kwa na baadhi ya gharama alikuwa anataka tuwapunguzie, tutaangalia. Lakini kwa kifupi, uhakika wa meli kama alivyozungumza Mheshimiwa Naibu Waziri, tutaendelea kuelezana kwamba lini meli inakuja kwa mara ya kwanza. Lakini jitihada zinafanywa na serikali inafanya.